Niacheni, naumia. Niacheni.
Nadhani sio fimbo hii pekee inayofungua lile geti. Kuna kitu chingine mbadala wanakitumia.
Sasa kitakuwa ni kitu gani hicho?
Vipi? Kuna nini kilitokea?
Nimevamiwa na watu wanaovaa nguo nyeupe mkuu.
Watu wa nguo nyeupe? Ina maana kuna zaidi ya mmoja?
Ndiyo mkuu. Wako wawili. Hivyo walinichangia na kufanikiwa kuniangusha. Baada ya hapo sijaelewa kilichoendelea.
Huenda Mwalimu Moto angekuwepo wasingefanikiwa kukuangusha. Lakini sio mbaya. Hata hivyo hawajafanikiwa kulifungua geti.
Kwani Mwalimu Moto na Nyaningwengwe wako wapi?
Nimewaagiza yeye na Mwalimu Nyaningwengwe. Hivyo usiwe na hofu. Hata hivyo hataweza kulifungua ile geti. Kwa sababu kinachofungua ile geti sio ile fimbo tu, bali mpaka nishike mimi kwa mikono yangu. Kwa hiyo usiwe na hofu.
Vipi Chobi? Mbona umeniita muda huu angalikuwa sio muda wa mazoezi?
Najua umeshangazwa sana na wito wangu muda huu. Ila kuna kitu kizuri nimekuitia.
Kitu kizuri? Ni kitu gani hicho?
Unaiona hii? Hii ni dawa ya kuongeza nguvu, na ndio ambayo mimi naitumia. Na ndio maana mimi nina nguvu kuliko wote hapa shuleni. Na hii ni siri ambayo nimeificha kwa muda mrefu sana. Na nilikuwa sitaki mtu yote ajue kuhusu hii siri. Ila kwa kuwa umekuwa mtu wangu wa karibu sasa na tunashiriki mazoezi pamoja, nimeona nikushirikishe na hii kwa sababu nakuamini Kitorondo. Naamini hutomwambia mtu yote kuhusu hili. Hivyo na wewe nataka utumie hii dawa ili uwe na nguvu kuliko wote. Chukua.
Chobi, hayo unaongea ni kweli au unanitania?
Kwa nini nikutanie Kitorondo? Chukua, namaanisha.
Hapana Chobi, sitaki hiyo dawa.
Utaki? Yaani nimekupa siri yangu afu unasema utaki? Sasa utake usitake utaichukua.
Kwani Chobi umekuaje? Bwana Chobi sitaki, unaniumiza.
Fungua mdomo.
Chobi unaniumiza.
Mdomo.
Asante dubu.
Ni muda gani sasa tangu uliponigundua?
Sio muda mrefu sana.
Na kipi kilikufanya mpaka ukahisi ni mimi?
Kuna siku niliota nipo porini, na nikiwa huko porini nilimwona mtu wa nguo nyeupe akivua kitambaa, ila cha ajabu alivyotoa kitambaa sura ikawa ni ya kwako, ila nikahisi ni ndoto tu. Lakini vile nilivyokuwa nakuta wewe na Mwalimu Hajira mnafanya vikao vya siri, ndio nikaanza kuhisi kuna kitu. Na ile siku ambayo ulitusaidia mimi na Chobi kwenye ule mzimu, ndio nikazidi kuwa mashaka na wewe. Ila nilipata uhakika zaidi pale ambapo ile siku ulikagua macho yangu, kwa sababu baada ya pale Mwalimu Hajira alituita mimi na Chobi kwa ajili ya kututibia, kisha akatuambia tusimshukuru yeye, ila yupo anayepaswa kushukuriwa. Nikawaza sana, ni nani anayepaswa kushukuriwa kama sio yeye? Ndipo nikakumbuka wewe ndio ulinikagua macho, na ndipo nikapata jibu, wewe ndio uliogundua ule ugonjwa, na hapo ndo nikajua wewe ni nani.
Na kwa nini uliamua kuitunza hii siri na haukuchagua kuambia tu ukweli?
Nilijua lazima una sababu ya msingi mpaka kufanya hivi. Hivyo wenda neno langu moja lingeharibu mipango yenu yote. Hivyo nikaona ni busara kukaa kimya na kujifanya sijui chochote.
Nakushukuru sana Kitorondo. Hakika sitolisahau hili. Na nakuomba uendelee kuitunza hii siri. Na ipo siku utaelewa ni kwa nini nayafanya haya.
Vipi, umefanikiwa?
Nifanikiwe wapi ndugu? Dubu karibu.
Dubu karibu. Karibu kivipi?
Yaani ujue dubu kama mchawi vile. Yeye ndo kalichukua lile epo.
Ah, sio mbaya kama kalichukua. Na vile ambavyo ana nguvu, mwacha kafie mbele tu. Wewe vipi? Mbona kaa hivyo?
Ni mtu wa nguo nyeupe tena.
Mtu wa nguo nyeupe?
Mtu wa nguo nyeupe?
Ndiyo, nilikuwa nishakaribia kumlisha Kitorondo ile sumu. Ghafla nikapigwa na kitu, kugeuka nyuma ni mtu wa nguo nyeupe.
Ina maana huyo mtu wa nguo nyeupe bado yupo? Na kwa nini anasaidia baadhi tu ya watu? Mimi nahisi atakuwa ni mmoja kati yetu wanafunzi.
Inabidi tuanze kumpeleleza.
Kitorondo amegundua wewe ni nani? Ni uzembe gani huu Dubu umeufanya? Ona sasa, kila tulichokihangaikia kinaenda kupotea bure. Kwani ilikuwaje?
Na hajagundua leo. Ni muda mrefu sasa. Ni tangu ile siku ulipomtibu yeye na Chobi. Kuna maneno yaongea yakamfanya aunganishe matukio na akapata majibu.
Wala sio mimi ninayepaswa kushukuriwa kwenye hili. Yuko ambaye anastahili hizi shukurani, lakini si muhimu kwa sasa. Kwa hiyo hajamwambia mtu yeyote kuhusu hilo,
Hajamwambia mtu yoyote na ameahidi kuendelea kuitunza hii siri.
ila nahitaji kuongea naye. Mamkubwa, umegundua nini?
Nilichogundua pale, sio fimbo pekee inaweza kufungua ile geti, bali mpaka akiwa ameishika Mkumba na mikono yake ndio inaweza kufungua. Hivyo basi tunatakiwa tutafute namna ya kumfanya Mkumba aishike ile fimbo na kuielekezea getini. Naona Kitorondo ashagundua nyinyi.
Ndiyo mamkubwa, ila ameahidi kuitunza hii siri.
Hakunaga siri ya watu wengi. Siri ni baina yetu sisi, na ikishamfikia mwingine hiyo sio siri tena. Hivyo ni lazima tumnyamazishe Kitorondo.
Mamkubwa, wala tusifanye hivyo. Kitorondo ni binti mstaarabu sana na alijua hii siri muda mrefu, lakini alikaa kimya.
Na ameahidi ataendelea kuitunza hii siri, hivyo sioni sababu ya kumdhuru.
Yaliyomkuta mama yenu ni kwa sababu ya kuamini watu. Sitaki tena kurudia hilo kosa. Na hivyo kama nyinyi hamwezi, nitaifanya mimi peke yangu.
Mamkubwa, kuhusu Kitorondo naomba niachie mimi. Nitahakikisha hamwambii mtu yoyote kuhusu hili.
Vipi? Mmefikia wapi?
Bado hatujakamilisha bi mkubwa.
Bado hamjafanikisha? Kama bado hamjafanikisha, mmeniitia nini hapa?
Kuna mtu amekuwa anatufelisha kwenye mipango yetu bi mkubwa, na hatujui ni nani, maana huwa anavaa nguo nyeupe na kufunika uso wake, na pia anaonekana ni mtu mwenye uwezo mkubwa zaidi yetu, kwa sababu tumejaribu kupambana naye mara kadhaa ila tumeshindwa. Na hata ile dawa uliyotupa juzi tumejaribu kuifanyia kazi ila tumeshindwa kukamilisha kwa ajili yake. Hivyo tunaomba msaada wako mama, tusaidie kumkamata huyu mtu.
Nimeandaa mtego wa kuwakamata watu wa nguo nyeupe, na naamini kupitia huu mtego lazima tutawakamata. Unajua nini? Nitavaa nguo ambazo zinafanana na Mwamtumu na nitazunguka katika maeneo yote. Kwa vyovyote watakaponiona watataka kunifuatilia, watajua mimi ndo Mwamtumu, na hapo ndipo tutapoanza kuwashambulia na kuwakamata.
Hiyo ni wazo zuri sana mkuu. Naamini itakuwa njia rahisi sana kuwakamata wao, na huenda huo ndio kawa mwisho wao kwa watu wa nguo nyeupe.
Dubu ameshaniambia kila kitu Kitorondo, na sina mashaka na wewe, ila nahitaji tu kuongezea kitu. Kitorondo, hili jambo ni muhimu sana kwetu na linahusu maisha ya mtu pia, hivyo kosa moja tu linaweza likagharimu maisha ya mtu. Kitorondo, nakuamini sana na najua fika hutoniangusha, hivyo naomba uendelee kuitunza hii siri.
Sawa mwalimu, na kuahidi sitomwambia mtu yoyote kuhusu hili swala.
Nafurahi kusikia hivi.
Kwa hiyo Mwalimu Hajira na Dubu kwani wana mahusiano gani? Ni mtu na mke wake au ni mtu na dada yake?
Kitorondo, vipi, mbona niangalie hivyo?
Amna.
Shajua wewe umeanza kunipenda.
Chobi bwana, acha hizo. Kuna kitu tu nina wasiwasi nacho.
Ni kitu gani hicho? Najua umeshangazwa sana na wito wangu muda huu, ila kuna kitu kizuri nimekuitia.
Kitu kizuri? Ni kitu gani hicho?
Unaiona hii? Hii ni dawa ya kuongeza nguvu, na ndio ambayo mimi naitumia, na ndio maana mimi nina nguvu kuliko wote hapa shuleni. Na hii ni siri ambayo nimeificha kwa muda mrefu sana, na nilikuwa sitaki mtu yoyote ajue kuhusu hii siri, ila kwa kuwa umekuwa mtu wangu wa karibu sasa na tunashiriki mazoezi pamoja, nimeona nikushirikishe na hii kwa sababu nakuamini Kitorondo. Naamini hutomwambia mtu yoyote kuhusu hili. Hivyo na wewe nataka utumie hii dawa ili uwe na nguvu kuliko wote. Chukua.
Chobi, hayo unaongea ni kweli au unanitania?
Kwa nini nikutanie Kitorondo? Chukua, namaanisha.
Hapana Chobi, sitaki hiyo dawa.
Utaki? Yaani nimekupa siri yangu afu unasema utaki? Sasa utake usitake utaichukua.
Kwani Chobi umekuaje? Bwana Chobi, sitaki, unaniumiza.
Fungua mdomo.
Chobi unaniumiza.
Mdomo.
Hivyo ndio maana nikaa na wasiwasi. Nilikuwa sina uhakika kama ni wewe au ni mtu tu katumia sura yako.
Kwa hiyo ndio njia anayotumia sasa hivi.
Mkuu ameandaa mtego wa kuwakamata na amepanga kuvaa nguo zinazofanana za mama yenu, kisha tutazunguka kila sehemu. Hivyo anajua lazima mtajitokeza kumsaidia, na hapo mtakuwa mmeshaingia kwenye mtego, na kisha tutaanza kuwashambulia. Hivyo chochote kinachokuwa kinaendelea, huo ni mtego, msije mkajiingiza.
Mkuu, mbona unavua nguo wakati bado zoezi haijaisha?
Niacheni, naumia! Niacheni! Niacheni, naumia! Niacheni!
Wewe ndio unajifanya kimbelembele kuingilia mambo ya watu, si ndio? Sasa leo umeingia cha kike. Nitakuvua kilemba chako na kila mtu ataona hilo sura lako. Mbwa mkubwa wewe.
Vipi? Hawajakuumiza? Kweli.
Asante sana Dubu, asante kwa kunisaidia.